Elimu kwa makundi muhimu, mfano wa waendesha bodaboda hapa nchini ni muhimu sana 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 sana, na ndio maana hata kwenye zile siku maalum za usalama barabarani huwa miongoni mwa makundi ambayo yanapewa kipaumbele ni kundi la waendesha bodaboda. Lakini ndani ya bunge hili ambalo mkutano wake ni wa 14, bodaboda wameonekana kuzungumzwa pale bungeni, na pamoja na kuzungumzwa haijawa katika picha nzuri sana kwa upande wao, kwa sababu ni miongoni mwa kundi ambalo linaongoza kwa kuvunja sheria za usalama barabarani. Tujikumbushe kile ambacho kilijiri siku ya Jumatatu pale bungeni jijini Dodoma.
Mikakati inayotumiwa na serikali kupitia Jeshi la Polisi ili kudhibiti ajali za bodaboda ni pamoja na kutoa elimu juu ya matumizi bora ya barabara pamoja na uendeshaji vyombo vya moto kwa waendesha bodaboda kwa kushirikisha mamlaka ya udhibiti wa usafiri wa ardhini LATRA, mashirika ya bima, taasisi na makampuni binafsi kama Bet Power, Amend, mabalozi wa usalama barabarani RSA, kiwanda cha bia cha Serengeti, shule na vyuo vya udereva. Mheshimiwa Naibu Spika, wakati mwingine ni kuchukua hatua za kisheria dhidi ya madereva wa vyombo vya moto wanaovunja sheria za usalama barabarani pamoja na kushirikiana na ofisi ya Rais TAMISEMI kuunda vikundi vya waendesha bodaboda ili kuhamasisha na kuheshimu sheria za usalama barabarani. Asante Mheshimiwa Naibu Spika.
Mheshimiwa Ali Mohamed.
Mheshimiwa Naibu Spika, pamoja na majibu mazuri ya Mheshimiwa Naibu Waziri, nilikuwa na masuala mawili madogo ya nyongeza. Ni kwa vile sasa hivi ajali za bodaboda zimekuwa zikiongezeka siku hadi siku. Kwa nini serikali isiboreshe sasa mfumo wa usafirishaji katika miji yetu ili kupunguza matumizi ya mfumo ambao sio rasmi wa usafirishaji? Swala la pili, nilikuwa nataka nifahamu serikali inatumia utaratibu gani sasa kuwapa leseni madereva wa bodaboda?
Mheshimiwa Waziri.
Mheshimiwa Naibu Spika, napenda kujibu maswali ya nyongeza ya Mheshimiwa mbunge Mohamed kama ifuatavyo. Juu ya utaratibu, mapendekezo ya kuboresha mfumo wa usafiri ili kuwa na mfumo rasmi, tunachukua pendekezo lako na tutawasiliana mamlaka ya utoaji wa leseni kwa maana ya LATRA wa usafirishaji abiria waweze kulizingatia katika uboreshaji wa mfumo huo. Na kuhusu utoaji wa leseni, matakwa ya sheria yanataka Jeshi la Polisi kushirikiana na TRA waweze kutoa leseni kwa mtu ambaye amefuzu mafunzo ya udereva kwenye vyuo na taasisi zinazotambuliwa na serikali. Huo ndio mfumo. Kwa hiyo yeyote aliyepata leseni nje ya utaratibu huo, ikibainika leseni hiyo hufutwa na hatua za kisheria huchukuliwa dhidi yake. Nashukuru Mheshimiwa Naibu Spika.
Mheshimiwa Waziri, swala la bodaboda ni kero kubwa sana na hasa kwenye utumiaji wa sheria za barabara. Mimi ni mtetezi mkubwa sana bodaboda, lakini matumizi yao kwenye barabara yanakatisha tamaa. Lazima muwe na mkakati maalum wa kudhibiti ajali ambazo wanazifanya, na lazima muwe na sheria kali za kuwadhibiti na hata kuwasimamisha, sababu Muhimbili ukienda Moi sasa hivi 90% ni vijana.
Mussa Azzan Zungu, naibu spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, amekiri kwa kauli yake kusema kuwa sasa hivi bodaboda amekuwa ni kero kubwa sana, na hata ukienda kwenye hospitali kubwa kama Moi, 90% waliokuwepo pale ni vijana hao wa bodaboda. Na ametoa pia mfano wa agizo ama agizo kwamba wakae waangalie ni namna gani ya kudhibiti hawa bodaboda huko barabarani. Sasa agizo hilo ni kwa serikali, wizara husika, lakini wadau huku katika jamii nao wamejiona kuwa wana jambo la kufanya. Tunaye hapa Doreen Odemba, huyu ni mwanzilishi wa taasisi ya Doreen Odemba Foundation, lakini pia tunaye Adalbert Ntare, huyu ni mwanzishi wa kampuni ya Ntaka Transport and Logistics Services Limited. Lengo watatueleza wao kwa nini wameamua kujikita kutoa elimu zaidi kwa kundi hili la bodaboda. Karibu sana Doreen.
Asante sana.
Adalbert, mzima?
Asante sana, mzima.
Kwema.
Kwema.
Ushawahi kupata ajali ya bodaboda? Au ushawahi kushuhudia ajali ya bodaboda hivi kwa macho yako?
Nimeshashuhudia ajali kama 10 hivi za bodaboda Dar es Salaam.
Kwa macho yako? Dar es Salaam.
Okay.
Ilikuwaje? Yaani tupe scenario hata moja hivi, hali ilivyokuwa.
Kosa la Katika ajali ya kwanza lililotokea ilikuwa ni negligence, ni kutofuata masharti ya usalama barabarani. Bodaboda alijaribu ku overtake gari iliyosimama ikitoa priority kwa mtembea miguu. Kwa hiyo yeye aligairi usimamaji wa yule driver wa ile gari, aka overtake. Baada ya ku overtake alimgonga mtembea miguu, na consequences zilikuwa kwa bodaboda aliyembeba na yule aliyekuwa anavuka barabara.
Yule alikuwa anavuka
No.
Lakini tatizo jingine niliwahi kushuhudia ni bodaboda alivuka traffic lights, ilikuwepo red, kwa hiyo akavuka akakutana katikati na ile ambayo imepewa priority ya iko kwenye green.
ya kuvuka.
Kwa hiyo driver akiwa kwenye green maana yake anakuwa na uhakika kwamba anaondoka. Kwa hiyo huyu akajaribu kupita, basi akagongwa pale.
Akawa.
Yeah. Ni
Ni hali ambazo sio nzuri.
sio nzuri.
Doreen, kuna taarifa huku kwenye jamii ambazo sidhani kama ni rasmi za kuwa wanawake sisi tunakuwa comfortable zaidi kwenye bodaboda.
Mm. Mm. Mm.
Unaweza kumkuta mwanamke yuko kwenye bodaboda, yeye ndo abiria, ameshika simu na kuchati pia, anachati huko juu ya bodaboda.
Yes. Mm. Ana chat. Mm.
Haangalii anapopita, amepitishwa katikati ya lorries mbili, yani hajali hata kidogo.
Yeah. Mm. Yes.
Shii kushuhudia hilo na unaweza kulizungumziaje pia?
Well, ni mara nyingi kiukweli. Hata leo wakati nakuja, kuna mdada alikuwa amepakiwa kwenye pikipiki na yupo barabara kubwa. Ana chat na hana element na yuko kawaida, yani ana chat like anacheka kawa anatabasamu mpaka nikawa namwangalia yule mdada, nikawa namwambia yule bodaboda ambaye mimi ni amenipakia. Nikawa naambia mbu yule dada anapata wapi confidence, hajavaa element, halafu ana chat, ana smile. What if inatokea ajali au kuna gari linakuja, labda aangalie kwamba kuna gari linatokea kule, awezi hata kujisaidia, lakini yuko ana chat. Kwa hivyo vitu vipo vingi sana na ninaona wadada wengi sana na wengine waga wanajichukua gadi self.
Juu ya bodaboda.
Yes.
Huwa anasema bwana niko na bodaboda wangu.
Yeah. Yeah, tunafanya deliver, kwa hiyo yeah, hiyo iko.
Hatari sana.
Mm.
Hatari sana. Pengine nini sasa ambacho kimewakutanisha ninyi kama taasisi mbili na kusema kwamba tuna umuhimu wa kutoa elimu kwa kundi hili?
Mm. Mm. Well, sisi kilichotukutanisha Doreen Odemba Foundation na Ntaka, Doreen Odemba Foundation tunasimama kwenye swala zima la maambukizi ya HIV.
Sawa.
Vijana wengi wa mabodaboda wapo careless sana. Kwanza kwenye swala la upimaji wa afya zao, pia kwenye utumiaji sahihi wa kinga.
Sawa. Sawa.
Vijana wengi wa bodaboda hawako makini.
Sawa.
Ukimshauri swala la kupima, yani ni kitu ambacho yani
Hakimuingia akilini.
hata kidogo. Kwanza ukimuuliza mara mwisho kupima lini, atakuuliza dada, unanitafuta nini? Unataka nini? Na yani nipime nigundue kitu gani? Kwa lengo la kukutana Doreen Odemba Foundation na Ntaka, sisi kama taasisi yetu ya Doreen Odemba Foundation, lengo kubwa ni kuwapa hawa vijana bodaboda elimu juu ya afya zao, lakini pia juu ya utumiaji sahihi wa matumizi ya kondom, kwamba wanapokuwa huko wajue kwamba kuna kutumia kondom, lakini pia vile vile wawe makini.
Sawa. Sawa.
Kuna wadada wengi na wamama wengi ambao wanatumia dawa na wengine hawatumii vizuri dawa. Mtu ameshajua na maambukizi hatumii dawa na yuko juu ya bodaboda anachukua selfie.
Na yuko juu ya bodaboda anachat.
Yeah, kwa lengo kubwa ni hiyo, kuhakikisha tunawapa elimu nzuri ya mabodaboda kwamba hata kama sawa ni madereva bodaboda, lakini pia wanatakiwa wajue afya zao.
Yeah.
Afya ni kitu ambacho huwezi kwenda kununua.
Ndio.
Ukishaumwa huwezi kufanya kazi.
Kwa hiyo mnatoa elimu kwa usalama wote, kuanzia huu ambao tumeanza kuzungumzia mpaka kufika kwenye maambukizi ya virusi vya UKIMWI.
Yes. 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 Yes.
Mmeona kwamba changamoto ipo, pengine mmeanza vipi kutekeleza, ama kama mmeshaanza, mmewagusa bodaboda wangapi?
Yeah. Okay.
Mwitikio wao ukoje pia?
Kuhusu kikundi ambacho tumetarget sasa hivi, tulitengeneza pilot study region, tukaangalia ni wapi tunaweza kuanzia kwa kufuatana na vigezo mbalimbali.
Okay.
Tumefanya feasibility study, tukaangalia kwamba Ni wapi wanahitaji nini kwa wakati gani. Kwa hiyo tulianza na wilaya ya Biharamulo.
Sawa.
Tuna kikundi cha bodaboda 200.
Sawa.
Hawa tulikutana nao, tukaongea, tuka-identify matatizo walionayo. Na miongoni mwa matatizo makubwa walionayo kuna elimu, driving school, driving license. Watu wengi hawana driving license, wanaendesha bila driving license.
Kama alivyosema mheshimiwa.
Lakini pia wana tatizo la kiuchumi na elimu ambayo iko chini kidogo. Kwa hiyo pale kwenye elimu ndio kuna kuja matatizo mengi.
Ndio.
Na Ntaka, kwa sababu sisi ni specialist, tumebobea katika masuala ya transport, tuliona ni vizuri sasa tudili na kikundi hiki, kikundi cha mabodaboda.
Sawa.
Ni kikundi kime involve vijana wengi. Kuna matabaka mbalimbali, kuna ambao hawajaenda shule kabisa, kuna ambao wameenda shule labda primary school waka drop, kuna ambao wamefanikiwa kufika sekondari, kuna ambao wamefika university, kuna masters, watu wana masters pia kwenye
Sekondari. Wana wanafanya hii kazi, ndio?
Wanaendesha bodaboda.
sababu za kuwapeleka kwenye bodaboda ziko nyingi, lakini kubwa zaidi ni kutafuta kipato na ni sehemu ya ajira. Kwa hiyo mtu anamaliza labda ana graduate, kabla hajapata ajira anaenda bodaboda kule kutamsaidia kupata pesa kiasi vya kumwezesha.
Okay. Sawa.
Kwa hiyo ndio maana sisi kama Ntaka tukaamua kuanza na kikundi hicho.
Cha bodaboda.
Sawa sawa. Umegusa elimu hapa. Bungeni kule agizo limetolewa katika suala zima la kuhakikisha sheria zinatungwa na kufuatwa kikamilifu kwa hawa waendesha bodaboda. Sasa kwa upande wako wewe unalionaje hili? Sheria kwanza iliyopo, na je, kipi kiongezwe zaidi ili sasa lengo la kuhakikisha kwamba hawa bodaboda wanatoa usafiri wao huo kwa njia ya salama kabisa na zinafuatwa hizo sheria, hali hiyo inafikiwa?
Kwa kweli sheria za usalama barabarani zipo, lakini implementation ndio inakuwa tatizo. Kwa hiyo wanaotakiwa kufata sheria ndio wale ambao hawana elimu ya kujua sheria ipi inawalinda wao na sheria ipi inawalinda waendaji wa abiria wao. Kwa hiyo sisi tumekuja na mkakati wa kutengeneza kuorganize seminar. Semina zitawasaidia kujenga uwezo wa kufahamu ni nini wanatakiwa kufanya na ni nini kisifanyike, na implementation pia ya zile sheria ambazo zilitungwa. Tunazo sheria nzuri sana za usalama barabarani na serikali iliandaa mikakati mizuri kabisa ya kudhibiti ajali, kupunguza ajali na kumonitor movements na kila kitu. Lakini sasa tatizo linakuja kwenye uwezo wa kuabsorb na kuna kuzichukua zile sheria na kuzifanyia kazi, kwa sababu ya vikundi hivi ambavyo vina kikundi hiki cha bodaboda, yale matabaka yanakuwa sasa changamoto kwamba kuna mtu hajui hata kusoma na kuandika na hajapata semina, kwa sababu kwenye semina kule hahitaji kuandika tu, hata ukimwambia kwa maneno na kwa ishara na nini atakuelewa. Kwa hiyo ndio maana tunataka kuwapa semina ili tuwaongezee ujuzi.
Sawa sawa. Kwenye semina huko naomba msisahau jambo moja. Nadhani katika vitu ambavyo bodaboda wanavikosa ni kuheshimu kazi zao.
Yes.
Kuheshimu kile ambacho wanakifanya. Kwa sababu sijawahi kuona wala kusikia bodaboda ambaye anafanya delivery.
Yes.
Siwezi kutaja taasisi hizi ama sehemu ambazo wanafanyia kazi, lakini tuseme delivery ya Azam TV, anapeleka kingamuzi sehemu fulani, ana box lake nyuma amelipakia limeandikwa Azam TV, alafu kakuta bodaboda yule kapata ajali. Sijawahi kusikia. Bodaboda ambao wengi wanapata ajali ni hao ambao wanatubeba sisi kama abiria. Kwa hiyo miongoni mwa vitu ambavyo wanavikosa ni kuheshimu kazi ambazo wanazifanya.
Yes.
Si ndivyo?
Yeah.
Na pengine itakuwa ni miongoni mwa vitu ambavyo vimo
Yeah.
Ajenda zenu.
kwenye ajenda zenu.
Ndio.
Yes. Sasa twende kwako Doreen. Bodaboda haheshimu usalama, sheria za usalama barabarani. Bodaboda haheshimu kazi yake. Anapita kwenye taa nyekundu anavyojisikia yeye. Lakini pia hajali hata afya yake.
Yeah.
Mna kipi cha kumwambia? Mnamvutaje arudi kwenye hali yake ya kawaida ya kiubinadamu pengine tunaweza kusema?
Well, kwanza kabisa mimi mwenyewe ni mmoja kati ya watu ambao wanaishi na maambukizi ya virusi vya UKIMWI.
Yes.
Mimi pia natumia dawa. So kupitia mimi nadhani inaweza ikawa encourage wao kwamba wakamuona Doreen, kumbe inawezekana.
Yes.
Kumbe hata nikipata maambukizi leo, nikaambukizwa aidha kwa bahati mbaya au kwa bahati nzuri, kumbe naweza nikaishi. Kumbe Doreen, mbona Doreen yuko vizuri, Doreen ana smile, Doreen hivyo.
Hana stress.
Za nini?
Sana sana. Na mwili mashallah unaona.
Ah, kabisa yani, na ni mrembo kabisa. Ai.
Mashallah, mashallah.
Yeah, kwa hiyo hiyo pia itawasaidia wakiona kwamba kuna Doreen anaishi, kuna Doreen anatumia dawa, kwa hiyo inawezekana.
Yes.
Kwa hiyo ndio maana hata na sisi Doreen Odemba Foundation kupitia hii taasisi tutajitahidi kwa kadri ambavyo tutaweza kuwapa elimu stahiki hawa madereva bodaboda, kuwaambia kwamba hata kama leo ukaenda ukapima ukakutwa na maambukizi, sio mwisho wa maisha yako.
Okay.
Isije ikakufanya ukawa kitandani tena ukawa na stress kwamba mimi ni wakufa kesho, mimi ni wakufa leo. Hapana, kwamba ukipata maambukizi kuna ARV utatumia na utaendelesha bodaboda yako vizuri na maisha mengine yataenda. Lakini pia katika hiyo ni kuwaambia kwamba wasio wanaamini watu kwa kuangalia tu kwa nje. Huwezi kukutana na, sio kila mtu atakwambia, sio kila mtu ni Doreen atakwambia kwamba bwana, mimi kiukweli natumia ARV. And of course kuna wamama ambao wameshajitolea, wao wanataka wafe hasa na hawa videreva vibodaboda, kwa sababu si wanapenda kamseleleko kwamba akienda atalala na mama, mama atampa hela ya bosi, mwisho wa siku atakuwa atawekwa ndani. Maisha yapo kwenye vijiwe hivi, ukienda ukiuliza, wapo vijana wengi ambao wanalelewa na hii miji mama.
Yanatokea hayo kumbe.
Kwa hiyo madereva bodaboda anaona raha, anapewa 20,000 kila siku, 30,000, akienda pale anapikiwa, anaogeshwa, anapewa mahaba.
Bwana.
Kumbe mama wa watu kashajikatia tamaa, hatumii tena dawa.
Yes.
Mwisho wa siku analala na ule kijana, unakuta ni kijana mdogo wa miaka 25, 20. Mwisho wa siku kijana unapata maambukizi, unajikuta sasa ndoto zako kama ulikuwa unataka uwe na mabodaboda yako, ndoto inaishia hapo. Kwa hiyo kama taasisi, lengo letu ni kuhakikisha tunawapa elimu sahihi ya kutosha hawa vijana wa mabodaboda.
Ni kweli. Ya kutosha. Mmeanza Biharamulo.
Sawa sawa.
Ya, tunaanza Biharamulo tarehe 20 ya mwezi huu.
Ndio mnaanza.
Ndio tunaanza semina ya siku 4, itakuwa ni tarehe 20 mpaka tarehe 23.
Okay. Sawa sawa. Pengine maafisa ambao nao wameshakaa sawa sawia.
Ndio.
Kutoka Biharamulo mipango ikoje? Tanzania ni kubwa, Dar es Salaam ina mabodaboda kama wote.
Yeah. Tumetengeneza plan ya kufanya semina na bodaboda Tanzania nzima, na tuna ratiba tayari ya kudili na mkoa kwa mkoa.
Sawa.
Tumeanza na mikoa ya kanda ya Ziwa, baada ya kanda ya Ziwa tutaelekea kwingine. Kwa hiyo ni wilaya kwa wilaya. Huu ni mpango mpana na ambao ni long term, na target yetu kwa kweli ni kuhakikisha tunaleta mabadiliko katika jamii kupitia bodaboda. Bodaboda iwe solution, sio tatizo.
Yes.
Tatizo, okay.
Ndio.
Sawa, kwa haya ambayo yanawatokea sasa hawa bodaboda. Unajua ukiwaangalia kimfumo wamejipanga vizuri, wana mpaka mwenyekiti wa taifa.
Exactly.
Sawa eh? Lakini kwa nini bado haya matatizo yanazidi kuongezeka?
Yeah, kuna tatizo niligundua kwa sababu nina miezi 6 sasa ninafanya study kwenye tasnia hii.
Na kwa kuongeza tu wamekwenda mpaka, wamepelekwa mpaka nje ya nchi kusoma kwa wenzetu nini ambacho wanafanya.
Exactly. Kustudy. Wamefanya study tour, wameenda nchi ya jirani kufanya study tour na Angalia kama wanaweza kukopi.
Ndio.
Lakini tatizo kubwa nililoligundua ni elimu.
Yeah.
Sio elimu kwa bodaboda tu, hata kwa viongozi wao. Wale viongozi wao ni miongoni mwa bodaboda. Kwa hiyo wanachagua kiongozi ambaye alikuwa bodaboda pia.
Na bado anakuwa ni bodaboda.
Bado anakuwa mentality, anaweza kudrop pikipiki akasema bado na shughuli nyingi, lakini still mentality bado ni bodaboda.
Hata kazi pia bado.
Kwa hiyo hawa viongozi wao pia wanahitaji training. Leadership training. Wapate training waweze kujua ni nini wanatakiwa kudeliver kwa wale wanaowaongoza. Nitatoa mfano. Kiongozi wa bodaboda taifa leo anaongoza mabodaboda takriban milioni 2. This is a very big number. Huyu mtu inabidi awe na uwezo mkubwa wa kumanage kikundi na ajue anafanya nini wakati gani. Kwa hiyo ikitokea huyu kiongozi wao ana uwezo mdogo, manake matunda yatakayotoka kwake itakuwa ni hafifu, na hiyo inakwenda sasa inafika chini. Kwa hiyo viongozi pia tuna mpango wa kuwapa semina mkoa, mkoa baada ya mkoa.
Sawa sawa. Okay.
Sawa sawa, tunakushukuru sana Adalbert na Doreen. Tunawatakia kila la heri. Bila shaka kwa kushirikiana na serikali, kundi hili litaenda kuwa kwenye mikono salama.
Yes.
Watafuata sheria za usalama barabarani, lakini pia watakuwa wamejilinda na maambukizi ya virusi vya UKIMWI.
Yes. Yes.
Sawa. Tulikuwa naye hapa Doreen Odemba, huyu ni mwanzilishi wa taasisi ya Doreen Odemba Foundation, lakini pia tulikuwa na Adalbert Ntare, huyu ni mwanzilishi wa kampuni ya Ntaka Transport and Logistics Services Limited. Lengo lao ni kutoa elimu kwa kundi hili muhimu kabisa la bodaboda, kundi ambalo linaonekana kuwa ni kero kubwa sana, hasa kwa kuto kufata sheria za usalama barabarani, lakini pia wao wenyewe kushindwa kujidhibiti na maambukizi dhidi ya virusi vya UKIMWI. Elimu ni hii, wataanzia Biharamulo, hatimaye tutaenda kuwagusa waendesha bodaboda kwa nchi nzima.